Mchambuzi Daktari Mohamed Hamisi, nimekuita majina yote uone namna gani ambavyo nakukubali.
Niambie, unasema the best presenter, female presenter Afrika Mashariki na Kati. Niambie.
Nimefika huko?
Umefika huko kwani?
Mbona nimepanda chati sana ghafla alafu imekuwa.
Ukuziwa tuzo za MoTV ambazo nimetoa mwaka huu.
Kwanza nikushukuru sana kwa ile tuzo, nilipokea vizuri kabisa. Kwa bahati mbaya ama sijui nzuri niseme hatukuonana, lakini leo tumekutana hapa, nikushukuru sana, ile ni kubwa sana kwangu. Nathamini umetumia muda wako, umetumia bando lako na kila kitu. Nakushukuru na nathamini sana.
Kuna vijana wengi wadogo na wa inspire. Unajua sisi ndio tuko kwenye field, maana yake tuko mtaani. Kwa hiyo kuna vijana wengi wadogo wanatamani kuwa waandishi wa habari wakubwa, ma presenter. Wakikuona wewe unavyofanya, the way ambavyo una present, unavyofanya vitu katika smartness, wanapenda. Wow, watamani kuwa kama Jane. Kwa hiyo natamani kuwa kama dada anayekuhojigi yule. So, kwa hiyo ni research ambazo wanafanya. Na kuna deep naangalia kwa mwaka nani kafanya nini, kwa wakati upi, kwa lengo ipi, kwa ukubwa gani, na kweli ukiangalia umewazidi wengi. Kwa hongera sana.
Nashukuru sana, ila mimi niseme tu ya kwamba na thamini kila mtu anachokifanya, kila mwandishi wa habari na thamini anachokifanya, na naona wanafanya vikubwa katika nafasi zao, kwa sababu kuna ambavyo wao wanafanya mimi pia siwezi kufanya. Sawa, tuzungumze. Tumekutana leo hapa katika uwanja huu wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere. Simba mlikuwa mna jambo lenu, mkutano mkuu wa mwaka 2023. Umepata bahati ya kuhudhuria hapa. Naona mambo yamekuwa ni mengi hapa.
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Hii ilikuwa ni ripoti ya mwaka 2023. Leo tuko tunapewa mapato na matumizi ya klabu ya Simba zaidi ya bilioni 15, 13 mpaka 13, 13.5 zikaweza kutumika ndani ya klabu ya Simba, na kilichobakia maana yake salio kwenye akaunti tumeelezewa humu ndani, mipango mikakati ya klabu ya Simba imefanikiwa wapi, engo ipi ilikuwa kwenye klabu hii, kwenye ripoti hii hapa. Then baadaye tukapewa rasimu hii ya katiba. Hii rasimu ya katiba ni rasimu ambayo ndio tumekuja kimsingi, ndio mkutano huu sasa. Ilikuwa ni lengo la kufanya maboresho katika rasimu hii kwenda kuwa katiba kamili ya klabu ya Simba ambayo mara nyingi kimsingi imeonekana ikipigiwa kelele kwamba ina baadhi ya mapungufu, hasa nafasi ya mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba ambayo ni mwenyekiti wa wanachama ambao kimsingi yeye ndio atakiwa na power kubwa ndani ya klabu ya Simba, lakini kuna katiba iliyokuwa inapita ilikuwa inaonyesha nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Simba iko wapi na inamtambuaje. Unaona nzuri, iko kama mtu wa kawaida. Tunashukuru kamati ambayo ilipewa kamati ya maboresho ya mapitio ya katiba chini ya Mheshimiwa Kita imeweza kufanyia maboresho kupitia mawazo ya wanachama kama sisi mashabiki, imeweza kuwa inclusive na ikaweza kuwa addressed hapa. Baya pili ilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo ukomo wa wanachama, namna ambavyo klabu ya Simba kwa katiba iliyopita wanachama wa klabu ya Simba watakiwa wanakomea 50,000. Tukasema hapana, mimi leo Dr. Mohamed na watoto, unaona nzuri, siku nikifa watoto wangu wataka kuwa wanachama, na maana hana nafasi ya kuwa mwanachama kwa sababu ukomo umeshafaje, umeshafika. Sasa tumeondoa ile ubaya ukomo, imekuja ibara wanachama wa klabu ya Simba hauna ukomo, wawe milioni 5, milioni 10, milioni 6. So kuanzia leo klabu imefungua mipaka na milango ya kusajili wanachama upya nchi nzima. Kwa hiyo ambacho ilikuwa ni kilio kikubwa cha wanachama na mashabiki wengi wa klabu ya Simba kupata haki ya kuwa wanachama halali wa klabu yao ya Simba Sports Club. Hilo ni jambo ambalo tumepigia makofi sana na ndio ilikuwa jambo la msingi wa discuss hapa. Jambo lingine lilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo uwakilishi wa mikutano mikuu wanachama wa klabu ya Simba kwa katiba iliyokuwepo zamani kwa iliyopitishwa na rasimu hii ni kwamba wanachama wa klabu ya Simba wa mkutano mkuu tuwakilishwe na baadhi ya viongozi wa wilaya, mkoa na wa matawi kama mwenyekiti na katibu. Sasa mimi sio katibu kwenye tawi langu, mimi ni msemaji wa Simba VIPA. Kwa hiyo sina kwa Dr. Mohamed Hamisi, sina haki ya kuhudhuria mkutano mkuu hali ya kuwa na kadi ya wanachama. Kuna haja gani ya kuwa na kadi ya wanachama?
Hiyo ndo haikupita.
Hiyo ndo haikupita na kila mtu amesimamia hapo, na ndio ilikuwa ndo general agenda, na nashukuru Mwenyezi Mungu watu wote wameikubali na kila mmoja akasema hapana. Swala la kuhudhuria mkutano mkuu wa klabu ya Simba ni haki ya kila mwanachama wa klabu hii tukufu pendwa ambayo imeishi mioyo ya watu walio wengi nchi nzima. Unaona vizuri? Kwa hiyo wanachama wote tunatakiwa tuhudhurie mkutano mkuu wa klabu ya Simba. Unaona vizuri? Kwa hiyo ilikuwa na ukakasi mkubwa. Kuna watu walisema iongezwe muda, wengine wakasema iahirishwe, wengine tukasema hapana, iondolewe kabisa isiwepo. Na mwisho wa siku zimepigwa kura, nani anapitisha hiki na hiki. Mwisho wa siku wale ambao tumesema wanachama wote wanaruhusiwa kuingia mkutano mkuu, tukaweza kupitisha jambo hilo kwa usahihi kwa zaidi ya 95% na hatimaye tukakubaliwa. Ni rasmi sasa wanachama wote wa klabu ya Simba pamoja na mimi Dr. Mohamed Hamisi tunayo haki kikatiba ya kuhudhuria mikutano yote mikubwa ya klabu ya Simba kuanzia leo.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa ni kwa kasi ambayo tulikuwa tunajaribu na Yes, ilikuwa before na inaendelea. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumeanza kwa dua safi, tuanze mkutano kwa wema na kwa amani, na tumeanza hivyo na tumemaliza kwa wema na kwa amani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hilo lipo. Kwa hiyo ile nguvu ya kuwa mwanachama wa klabu ya Simba ndio hii sisi tunazungumzia. Maana yake nikiwepo mimi Mangungu mwenyekiti lazima aniheshimu kwamba kura ya Dr. Mohamed Hamisi ni kura muhimu sana, kwa sababu mwisho wa siku na mkutano mkuu lazima atakuwepo kupiga kura yake. Kama ingekuwa imeondolewa, kuna kundi dogo ambalo limetengenezwa, ni rahisi kundi lile kulidrag, rahisi kundi lile kulicontrol. Inawezekana pia masuala ya rushwa kapita hapo, usijua. Kwa kama unakuwa na kundi la watu 100 ndio wanachagua mwenyekiti au wanachagua viongozi, ni rahisi kuwahonga, ni rahisi kuwatawala, ni rahisi kuwa control. Lakini leo tuna wanachama milioni nzima, unajua anayekuja nani kwenye mkutano? Nchi nzima Tanzania wana Simba tuko zaidi ya milioni 30. Unajua anayekuja ni kutoka Kibondo, kwa mfano ndugu yangu hapa katoka Kibondo. Ametoka wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma. Yes, kwa hiyo amekuja kwa ajili ya mkutano huo. Kwa hiyo ni ngumu kujua nani anakuja kwenye mkutano. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuja kwenye mkutano Juma, kumbe ulimwandaa kupiga mkutano Yusufu. Unaona matokeo yake ile kura ya Juma utakofaje? Umeikosa. Kwa binafsi tunashukuru Mungu, Jeni tumefanikisha mkutano huu, ulikuwa ndo kiu ya wanachama na wapenzi wa Simba. Leo mimi binafsi leo nakwenda kula bata, na leo Jumapili, na of course nakwenda kula bata kwa sababu yale kimsingi
Unakwenda kula bata kwa ajili ya hicho kipengele tu ama kuna kitu kingine?
vitu vingi hasa ukomo wa wanachama, ukomo wa wanachama umeondolewa. Milango ya kupata kadi za wanachama imefunguliwa rasmi. Mwenyekiti anakwenda kufanya taratibu kuruhusu zoezi la upya ambako ndio kilio. Mimi na DM za watu kabila 500 humu wanataka kuwa wanachama wa klabu ya Simba. Walikuwa hawajui unapataje kadi za Simba. Hilo limefunguliwa leo na limepatiwa ufumbuzi. Kingine ni kwamba wanachama sisi hawa tutaendelea kuzuia mikutano hii mikubwa ambayo inatupa hadhi ya kuwa wanachama wa klabu ya Simba. Ndio kiu yetu kubwa hiyo. Kwa hiyo binafsi leo lazima nakwenda nikale bata, ni enjoy nafsi yangu.
Sawa, Daktari Mohamed Hamisi, nimeona pia amezungumzwa hapa kama ambavyo umeanza kuzungumza mapato na matumizi, lakini pia kuna ile budget kwa ajili ya usajili. Nimeona wengine wanatoka hapa wanazungumza, wanasema yes, sasa hivi wachezaji ambao watakuja kucheza Simba watakuwa na quality kubwa sana. Kiupande wako ile umeipokeaje?
Bajeti ya mwaka jana 22/23 ilikuwa bilioni 15. Ilikuwa bilioni 13, makusanyo ya Simba akawa bilioni 15. Yametumika ikabakia change kidogo milioni kadhaa kwenye account kama milioni 600. Bajeti ya mwaka huu imeinflate 23, 24, 25 imekuwa bajeti ya bilioni 25. Wow, what a moment. Ni bajeti ambayo haijawahi kutokea toka nimeanza kujua Simba, toka nimezaliwa mpaka leo. Na miaka 30 plus sijawahi kuona bajeti hii ikitamkwa Simba pale. Ipo pale. Ni bajeti kubwa, imeinflate kubwa, na source ya bajeti hiyo imeonyeshwa source ya mapato na matumizi yake itakuwa wapi? Usafiri, kambi, Simba kisafiri nje, imeonyeshwa pale.
Kila kitu kimeainishwa pale.
Endorsement mbalimbali ambazo zinaingizia Simba mapato iko pale. Kwa hiyo kibinafsi tumeshukuru kwa sababu leo hii unakwenda kwenye CAF Champions League kupambana na National Ahly, bajeti yake ni dola milioni 40, bilioni 96 ndio bajeti ya National Ahly. Kuna baadhi ya wizara nyingi hapa Tanzania bajeti yake haifikii National Ahly. Sasa unapotaka kwenda kupambana na hawa majanti wakubwa kama National Ahly, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Mamelodi, CR Belouizdad, lazima uwe na financial muscles uko vizuri. Why? Uweke kambi nzuri, ulipe mishahara kwa wakati, usajili sajili vizuri. Sio sajili bora sajili za milioni 10 10. Sajili nzuri. Leo ukimtaka Senezora kutoka pale Wydad Casablanca ikwambia nataka bilioni 1 unaweka sababu una hela. Yes, ukimtaka leo Benny Bossarou kutoka pale Raja Casablanca unaweka hela, sio nzuri. Ukitaka Mohamed Yahya Jabrane kutoka pale Wydad unaweka hela sababu hela faji unayo. Kwa binafsi tuitamani, ilikuwa ni kiu yetu ya kuona klabu ya Simba inasajili wachezaji wenye quality, top top quality players wenye thamani kubwa ya fedha ambao watakuja kuisaidia klabu yetu ya Simba, na huwezi kuwapata hao top quality players kama hauna pesa. Kwa hiyo tunashukuru pesa iko, Simba imekuja, inaendelea kuwepo na bajeti imefanya imepanda. Leo wachezaji wa Simba tarehe 23 ikifika wanaingiziwa mishahara wote kama wafanyakazi wa serikali, hawana njaa kwa sababu bajeti zipo, hela zipo. Leo hakuna kizingizio sini mazoezini sijala au sijalipa mshahara, hakuna. Leo wachezaji wanalipwa posho, allowance za kutosha, wafanyakazi wanapewa motivational allowance, unaona vizuri. Kwa hiyo wanahamasika kuwa mfanyakazi wa Simba ni kama taasisi kubwa fulani hivi. Unaona vizuri. Unahamasika, unapata wachezaji ambao wanakupa quality, wakiingia uwanjani wana perform vizuri kwa sababu wameshiba vizuri, pesa ipo, mishahara mizuri na kila kitu wamepata. Unaona vizuri.
Sawa. Kwa hawa wachezaji ambao ulikuwa unawazungumzia, umekuwa ukiandika habari za tetesi za usajili sana kwenye ukurasa wako wa Instagram, na mimi huwa napita sana kutizama nini ambacho umekiandika, na angalia pia maoni ya baadhi ya watu ambao wanapita kwenye kurasa zako pale. Kuna asilimia nyingi ya wachezaji ambao ulikuwa unaandika ni kweli wametua hapa.
Tuzungumzie sasa katika usajili wenu wa Simba Sports Club kwa yale maingizo mapya ambayo wameingia, wengine tuliwaona wakicheza kule Mapinduzi Cup na wengine bado hatujawaona uwezo wao labda kwenye mitandao ya kijamii kama umetizama. Inakupa picha gani sasa kwa wale wachezaji na ndani ya Simba yako?
Wao kimsingi Simba ilikuwa inahitaji usajili wa wachezaji sita, dirisha hili dogo kwa mahitaji ya mwalimu Benchika. Wachezaji sita, watatu wa ndani na watatu wa nje. Moja ya eneo ambalo mwalimu alikuwa anataka ni defensive midfielder, central midfielder. Wao muona amekuja Babacar Sarr. Walikuwa wanahusishwa Eric Mbangasumu kama nakumbuka, dakika za mwisho ameopt kwenda Cotton Sport. Unaelewa, anamtaka Cotton Sports. Na Pyramids pia Misri ilikuwa imeweka mzigo. Kwa hiyo Eric Mbangasumu tukamkosa. Wakati tunamkosa Eric Mbangasumu tayari dirisha ibakia siku 3 mpaka siku 4 liweze kufungwa. Tunafanyaje? Ndio macho kaangukia kwa Babacar Sarr. Ni mchezaji mzuri kumwangalia japo hajaanza kuchanganya kiuhalisia. Nimemtazama kwenye mechi mbili ambazo amecheza. Mechi ya kwanza amecheza dakika 21 na mechi nyingine amecheza dakika 45 kipindi kimoja, maana yake mechi ya finali kama unakumbuka. Combination ya Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la katikati imekuwa sio combination bora sana. Kwa sababu kiuhalisia ukiangalia Babacar Sarr anapenda sana kupanda juu. Hapendi kukaa kwenye defensive, kwenye eneo la chini ambako ndio kiuhalisia amesajiliwa kwa kazi hiyo. Kwa hiyo ukimpanga Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, unajitengenezea shimo katikati ya kupitisha mpira na hatimaye kiungo cha chini kitatawaliwa. Combination sahihi ambayo mimi huwa naiona kama Babacar Sarr anaweza akacheza na Mzamiru Yassin ni big yes. Unaona kwa sababu Mzamiru Yassin huwa hapendi kwenda juu, anapenda sana kucheza defensive zaidi ya kwenda juu, unaelewa? Kwa hiyo Bakari Sali pamoja na kuwa ni mchezaji mzuri, fitness level iko juu, ana work rate nzuri, ni mtu fulani ambaye ni full package, lakini shida ni kwamba anapenda kupanda juu, hachezi kwenye eneo lake la chini. Hilo mwalimu ameliona, na nakumbuka baada ya finali nilimfuata mwalimu Benchika nikamwambia, akasema nimeliona kazi kuna eneo la nini?
Na ulizungumza naye?
Nizungumza kuna eneo la mazoezi, nitamwambia kumkumbusha majukumu yake. Unaona kuna wakati fulani kama mtu kama Shemalon ni center back lakini anapenda kudrive kwenda mbele. Kuna wachezaji wa design hiyo, anapenda kucheza au engage kwenye eneo la ushambuliaji hasa kwenye transition. Kwa hiyo kikubwa ni mchezaji mzuri, isipokuwa bado hajaklik moja kwa moja, na hatuwezi kumjaji kwa mechi hizi ambazo kimsingi amecheza dakika 71, ya dakika 45, dakika 21 ambazo amecheza za mechi ya kwanza. Kwa hiyo tumpe muda kwa sababu tunarejea kwenye NBC Premier League, anaweza akachanganya kama mchezaji mzuri. Mchezaji nazungumzia Fred Michael, mimi sijamuona, nimemfuatilia kupitia YouTube. Nimeona takwimu za goli, ana goli 14. Ana goli 14 na assist 4 kwenye michezo 18. Maana yake inawezekana mchezaji mzuri kwa takwimu hizo. Kwa ligi kama Zambia, unaona wachezaji wengi ambao kutoka Zambia wamekuwa ni wazuri. Tukilifaa kwa Chama, tukilifaa kwa Moses Phiri, tukilifaa pia hata kwa Kendi Musonda kwa wenzetu wa jirani. Wachezaji kutoka Zambia wanakuwa ni wazuri, hasa washambuliaji. Kama takwimu hizo goli ni za kwake, Big yes ni mchezaji ambaye tumeramba dume kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu mpaka dakika hii kwa ligi ambayo iko current ana goli 14 na assist 4, sio mchezaji mbaya kwa takwimu hiyo, kwa sababu tulionao sisi kwenye top scorer wa klabu ya Simba ana goli 7, ana assist 3. Huyu hapa Jamie Bareka ambaye pia tumempa mkono kwa heri. Kwa hiyo kama anakuja takwimu bora hizi akiendeleza hapa alipoishia kaanzia hapa kwa klabu ya Simba, itakuwa ni big yes na itakuwa ni sajili bora sana. Tumzungumzie Pa Omari Jobe. Mimi sijawahi kumuona, nimemsikia nikamfuatilia kwenye YouTube. Nimeona jinsi anavyocheza, ni mchezaji mzuri, ana namba nzuri kwenye eneo la ushambuliaji, anaweza kucheza kwenye position nzuri, ni good clinical finisher. Nimeona anaweza kutengeneza nafasi, kujiposition, ana kila kitu cha ushambuliaji mzuri. Lakini swali ana click hapa, majibu ni muda. Muda ndio majibu sahihi ya kila swali letu. Akija ka click kwa muunganiko wa kosa ambao tunacho, akatupa good yes, itakuwa ni sajili nzuri. Tumzungumzie Karabaka. Umeona touch yake ya kwanza, amesajiliwa saa 7, ametangazwa saa 7 mchana, saa 2:15 usiku, uwanja wa Amaan Complex. Touch yake ya kwanza ana score bonge moja ya goli. What a player! Ni mchezaji mzuri ambaye anatumia miguu yote, anaweza akacheza kama winga, anaweza kucheza kama kiungo. Ni mchezaji mzuri, ana speed. Kutokana na age ambayo anayo miaka 20, ni mchezaji mdogo, anaweza kukimbia muda mrefu, ana fitness level nzuri, ana akili ya mpira mentality, ana utulivu concentration. Ni mchezaji ambaye binafsi tumeramba dumu. Unaona nzuri. Tumzungumzie Edwin Charles Barua. Wewe tulikuwa nadhani tulikuwa Mbeya mimi na wewe. Wakati tunacheza Tanzania Prison na Simba msimu uliopita, nakumbuka mwaka jana, nakumbuka. Ni msimu huu, mwaka jana, msimu huu tulikuwa Mbeya mimi na pale soko 4. Alitufunga goli bora sana, alifunga Aish Manula nani Ali Salim goli bora sana la set piece. Alikuwa mchezaji ambaye alisumbua sana defense yetu Edwin Charles Barua. Na nikwambie kitu, miongoni mwa sababu zilizompelekea mwalimu Benchika kumkubali Edwin Charles Barua ni pamoja na recommendation ya Adel Mroche. Wakati anamapproach mchezaji mwalimu Benchika, Adel Mroche akamwambia usijiulize mara mbili, chukua.
Mari mimi namjua, nimekaa naye kwa national level. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni young player na ndio uzuri wa kusajili wachezaji vijana. Kwanza wanakupa muda mrefu wa kuweza kuwatumia. Unaona nzuri kwa sababu bado ni vijana. Una room nzuri ya kuweza kuwarekebisha vitu vingi kama wanakosea, unaelewa? Wana nafasi kubwa ya kurekebisha makosa yao. Kwa hiyo timu ukiwa na wachezaji wengi vijana ndio modern football sasa hivi. Angalia Mamelodi, wakati Boko Mwekwena, si unaona nzuri, Thapelo Maseko, vijana miaka 20 25, unaona nzuri. Hao ndio tunawataka. Ili ile yale mawazo na keleza Simba na wazee iondoke. Sasa tumeleta miaka 20 Edwin Chazibarua, hudogo Karabaka miaka 20, Baba Sali miaka 26, Fred miaka 26. Vijana vidogo dogo young players ambao hata mimi pia ni mzee kwao.
Na Ladack Chasambi.
Kuna Ladack, yes, I see. Nilikuwa nimesahau Ladack Chasambi, bonge moja mashine, mchezaji mzuri. Unaona hapo ana takwimu zote bora. Umeona amekuwa kapita kwenye misingi bora yote ya kwenye soka la vijana kuanzia grassroots, under 14, under 15, under 17, under 20 na kama mchezaji bora zaidi ya mara mbili katika mashindano ya vijana kwa national level. Kwa hiyo mchezaji ni sajili ambazo ukiziangalia unaweza kufikiri sajili za kawaida. Kumbe sajili nzuri ambazo binafsi tuzipe muda kwa NBC Premier League na CAF Champions League 23.
Kila la heri, kaendelee kula bata. Leo umesema unaenda kula bata sana eh?
Leo ni siku ya kula bata. Leo ni weekend. Weekend yangu imesha vizuri sababu kile nilichokuwa nakitaka kimekubalika na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na kunijalia pesa mfukoni ili nikale bata vizuri.
Una pesa mfukoni?
Si Mungu akaja, usitakula bata bila una pesa? Lazima una pesa.
Hongera sana. Daktari mchambuzi Mohamed Hamisi tumezungumza naye hapa, amehudhuria pia mkutano wao wa mwaka 2023 Simba Sports Club. Mengi anakuambia amefurahia sana na amependa hiyo kwamba wanachama wa Simba kwamba hakuna kikomo. Mimi ni Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera Luge ni Mpenja TV, tunapewa nguvu na KFA Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. New Tech Furnitures, hawa ni wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.